Naam, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tumekutana katika stori za hapa na pale, ambapo leo tunakwenda kuichambua season ya Clam Vevo inayofanya vizuri sana hivi sasa na inayofahamika kama Snake Boy season 2. Nini tutakwenda kuongelea? Tutakwenda kuongelea vitu ambavyo vimekuwa unique kwenye season 1 na season 2 ambavyo vipo na vimebadilika, na pia tutaongelea ni juhudi zipi ambazo zinakwenda kuendelea katika series hiyo ambayo mpaka hivi sasa bado inaendelea. Ninachozungumzia kwanza, nipende kwanza kumpongeza Clam Vevo ambapo amekuwa akionyesha juhudi kubwa sana katika filamu zake ama season zake anazoziandaa sasa hivi. Ameinspire wengi sana kutumia mtandao wa YouTube kwa ajili ya kukuza kipaji chao. Zamani wengi walikuwa wakitengeneza filamu na kupeleka kwenye ma TV ya kawaida ama kupeleka katika kuuza sehemu mbalimbali, lakini kupitia Clam Vevo wengi wamenufaika na kujua kwamba YouTube ni mtandao ambao unaweza ukawa msaada kwao katika kuonyesha kipaji chao kwa jamii, kwa sababu wengi wameshuhudia YouTube ikiwa imemtobolesha ama imemfanya Clam Vevo na Steve Mweusi waweze kuonekana sana. Hivyo nimpongeze sana kwa hilo. Clam Vevo sasa hivi ameonekana na director wake ambaye amekuwa akidirect ama akiongoza filamu zake za sasa hivi, ambaye director huyo anafahamika kama director Kakoso. Huyu ni mwandaaji ambaye amekuwa akisimamia ama akiongoza kazi za Clam Vevo sasa hivi, na tumpongeze kwa sababu zimefanya vizuri sana na zinaonyesha ubora wake wa kipekee kutokana na ufundi uliomo humo. Hivyo nimpongeze Clam Vevo pamoja na director Kakoso. Naam, twende direct kwenye Snake Boy season 2. Nini ambacho kipo humo na ni nini ambacho kimebadilika kutoka season 1 na kuelekea katika season 2? Ndani ya season 2 tunamuona MWAKATOBE tena, lakini karudi kwa jina lingine ama karudi kwa njia nyingine kama Zinja. Ni kwa nini karudi? Kwa nini hawakufikiria kumleta mtu mwenye sura tofauti na MWAKATOBE, yani kumleta karakta mwingine tofauti? Ebana, kataa ukubali, hakuna mtu aliyoicheza vizuri Snake Boy season 2 ama season 1 kama MWAKATOBE. MWAKATOBE ana kipaji cha aina yake. Msanii huyu amefanya vizuri sana ndani ya season, anajua kubadilika na ana vituko ambavyo vinawafurahisha watazamaji na kuwafanya wapende kumtazama zaidi. Tukiangalia wengi walikuwa na sura za userious, lakini yeye ni jambazi katika season 1, lakini bado alionyesha comedy ambazo zipo katika userious, lakini zinavutia watu kuendelea kumfuatilia. Hivyo ilikuwa ni haki yake tena kurudishwa katika season 2 ili kufanya watazamaji wasiweze kuchukia series hiyo ama kuweza kumisi MWAKATOBE. Hakuna kama MWAKATOBE katika uchezaji wa season 2 ama season 1 ya Snake Boy. Ukija kwa Clam Vevo, Clam Vevo katika season 2 tunaona kwamba mpaka hivi sasa sio mtu wa kuonekana sana. Hii ni kwa sababu ya kuwapa nafasi waigizaji wengine kuweza kuonekana kwa muda mrefu. Unajua Clam Vevo akiwepo katika series muda wote, wengi wanakuwa na macho ya kumtazama Clam Vevo nini anafanya. Hivyo kutoka kwa muda ama kuto kuonekana kwa muda na kupata sini chache kunasaidia kuinua vipaji vya watu wengine tofauti tofauti. Zinja mule ndani ama MWAKATOBE amerudi tena kama ndugu wa zamani wa MWAKATOBE, kwamba amerudi kama walizaliwa mapacha, alikuwepo MWAKATOBE pamoja na Zinja, ambapo Zinja ndo amerudi jambazi katika season 2. Hivyo tumshuhudie vyema nini ambacho kinaenda kutokea katika mwendelezo huu wa series yako pendwa. Na kitu kingine ambacho nimekipenda ni msanii ambaye alikuja akatrend sana katika season 1 kutokana na tabia yake ya umbea, ambaye anafahamika kwa jina la Kipara. Alikuwa na msemo wake mmoja akikwambia kwamba unajua mimi sinaga tabia ya umbea umbea.
Yaani ujue kwamba hapo akishatoka hapo lazima atakwenda kufikisha ujumbe kwa mtu mwingine. Alikuwa anawashwa na umbea, lakini sasa hivi amerudi season 2 na ana msemo wake pia kwamba ameacha hayo mambo ya umbea. Kwa hiyo ngoja tuendelee kushuhudia, je, kweli kaacha ama bado anaendelea? Nikukumbushe tu usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel yako pendwa ya Eko TV. Asante sana.